Kwa hiyo tumekuja Mkula kwa mara nyingine, tumekuja hapa kuwaomba kura. Tutasema kwa ufupi kwa nini tunawaomba tarehe 28 mwezi wa 10 mkichague Chama cha Mapinduzi. Kwa nini mumchague Rais Magufuli, mumchague mbunge wake na mchague diwani. Hii ni mara ya pili nakuja Mkula. Sote tunataka maendeleo, sio? Hivyo unapoenda kupiga kura unajiuliza ni kiongozi gani na serikali gani itakuletea maendeleo. Cha kwanza unajiuliza, baada ya tarehe 28 mwezi wa 10 rais wa nchi atakuwa nani? Hilo swali mpiga kura lazima ujiulize. Sasa usije ukapoteza kura yako kwenye udiwani na ubunge endapo kama rais ni Magufuli, kwa nini uhangaike na wale wengine? Mambo ambayo Rais Magufuli amefanya kwenye nchi yetu ni alama tosha ya kumwamini yeye na chama chake. Rais ameshasema kwamba ni miezi 6 inatosha kwa wabunge na madiwani ambao hawatatekeleza majukumu yao, atawaondoa. Ukimwekea wa chama kingine akikosea, rais anaweza kumtoa? Hawezi, kwa sababu sio chama chake. Hilo zigo mtateseka nalo miaka hii, na Mheshimiwa Rais atawaangalia tu, kwa sababu rais wetu msikivu. Alikuja hapa 2015, waliokuja Ifakara wanakumbuka. Tukamwambia Mheshimiwa Rais, tuna changamoto ya barabara ya Dar es Salaam. Mnakumbuka? Haikuwa kwenye ahadi ya CCM ya ilani. Rais akasema, Asenga, nimekusikia, tutatengeneza barabara hii kwa kiwango cha lami. Sasa mkandarasi yupo hayupo? Yupo. Sasa barabara inachelewa, sio swali la Asenga. Nyie mnajua mlikosea wapi? Mnajua mjui? Mnajua eh? Kujikwaa kisiki wakati wa kwenda. Unagongwa na nyoka mara mbili jamani, kwenye kichaka kimoja, uzembe. Unaenda shambani nyoka anakugonga kwenye kichaka hicho hicho. Unarudi pale pale anakugonga tena. Sasa utakuwa uzembe huu. Kwa hiyo uzembe wote na makosa tuliofanya wenyewe tumejifunza. Tumepata bahati ya kujifunza. Sisi tushagongwa na nyoka, tunajua. Tukiona ujani tunapaswa tufanyeje? Tushtuke ndugu zangu. Hata sisi Kilombero tuna mfano, kwa sababu jimbo letu la Kilombero sasa hivi lina kata 19. Mji wa Ifakara una kata 9 na kata 10 kutoka Zinali kuja huku. Sawa? Tulikuwa tuna kivuko pale tunavuka kwenda Ulanga Maenge. Wangapi mnakijua? Leo pale watu wakifunga harusi wanaenda kupiga picha. Alafu mtu anakuja hapa, CCM hujafanya kitu. Naona shabikia tu. Pale kujenga daraja lile ni bilioni 60. Mapato yetu hapa sisi kwa mwaka bilioni 2. Kama rais asingetoa hela sehemu nyingine kuongezea, tungepata daraja? Barabara hii ameandika kwenye ilani, ndani ya miaka 2 itakamilika kwa kiwango cha lami. Kwenye ilani ameandika barabara nyingine inatoka katika jimbo letu kwenda Malinyi Songea, inatoka Ifakara kwenda Mlimba Njombe. Kwa hiyo mabasi yote yanapita hapa, shortcut kwenda Songea, shortcut kwenda Njombe. Hapatafunguka, hapatafunguka. Huko ndio kujenga uchumi ndugu zangu. Hakuna rais atakuja madarakani akupikie chakula, hakuna. Rais anasema natetea wanyonge. Sasa kuna rais hapa anagombea anasema ukimchagua leo, kesho baskeli inageuka na kuwa pikipiki. Wewe mpe kura yako tarehe 28 afu tuone kama baskeli yako itakuwa pikipiki. Hakuna hiyo porojo. Hata sisi tunaomba ubunge na diwani anaomba ridhaa. Tusaidie watu ambao wameanza, kina mama, vijana, wana kikundi, wanasema tumeanza hiki, kulima, kufanya jambo fulani, boda boda, tusaidieni hapo. Ndio unaposaidia, ndipo maisha yako yalipo. Sasa mimi nikikwambia nichague mimi afu ulale tu nyumbani ni uongo, na Mwenyezi Mungu hataki uongo. Kuna watu wanahubiri siasa wanadhani ukichagua tu basi Unalala, hamna hiyo habari. Rais kasema asiyefanya kazi na mnyonge tutamtetea. Ndio maana walifika Dar es Salaam, walifika Mwanza, machinga wanapanga mpaka barabara ya kwenda Ikulu. Hakuna mtu anagusa machinga. Rais hataki watu wadogo wanyanyaswe. Ifakara juzi kulikuwa kuna wavuvi wananyanyaswa. Tumemwambia bwana mkubwa pale katumbue yule ambaye alikuwa kiongozi wa ile taasisi. Hataki, kwa sababu anasema maisha ya wananchi hawa ni juhudi zao.